Jambo la kwanza, nikichukua mimi nchi kama rais, nitatengeneza sheria, nitatoa mapendekezo itengenezwe sheria ambazo zitaruhusu mabalozi kulipwa mishahara wa nyumba kumi. Mimi nikisoma kwenye katiba hakuna mahali balozi anatajwa kwamba anatakiwa kulipwa mshahara. Nikisoma kwenye Biblia au kwenye Qur'ani hakuna mahali inaonyesha balozi anafaa kulipwa, si ndio?
Na sio kiongozi wa kiserikali.
Eh? Ni kiongozi wa chama. Tutatengeneza sera ambazo zitamfanya kutoka kwenye chama akawa mtu wa serikali. Kwa nini nasema hivi? Rais ni mtu wa chama, lakini anatoka kwenye chama kinampeleka kwenye nini? Tunamnadi, anapokea urais, anakuwa mtu wa serikali. Amani ya nchi inaanza wapi? Balozi ndo anayejua mtaa wangu na majambazi wangapi. Na kwenye Biblia haionyeshi kwamba atalipwa mbinguni. Mchungaji anatumikia kanisa, anasema nitalipwa wapi? Lakini na sadaka pia anapewa. Balozi anapewa nini? Hii sio miaka ya kujitolea. Miaka ya kujitolea ilikuwa ni ile kule, hiyo ni sera yangu. Mabalozi watalipwa, iwe watalipwa kichama, walipwe. Hii ni sheria. Kama chama maana chama kina pesa. Ukishakuwa na chama kina pesa, lakini kama mimi nikiwa rais nitatengeneza sheria rafiki zitakazotambua hawa watu.
Kwa hiyo utawalipa kama chama, sio kama serikali.
Yote inawezekana kuwalipa kama chama au kama serikali.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu mimi wananisaidia kama rais, wananisaidia nchi kuwa salama, kuwa na utulivu.
Baada ya hapo
Baada ya hapo sera nyingine, maana hiyo itakwenda mpaka wenyekiti wa vijiji, afisa watendaji watakuwa na mishahara, tena mishahara mizuri, sio tu alimradi, sio posho, ni mishahara. Baada ya hapo sera yangu nyingine, nikisoma Biblia, samahani sana kwa Watanzania, natumia sana Biblia, maandiko, kwa sababu ndiko nilikojengwa kwa muda mrefu. Nimekuwa mtu fulani ambaye najitambua kutokana na nini? Na misingi ya kibiblia pia. Nataka kulenga nini? Sera yangu nyingine, nitahakikisha resources zote za nchi, nazungumzia madini yote, mbuga za wanyama, bandari, maziwa, bandari kavu zote, mapato yote ya nchi, kwenye vitega uchumi vyote vya nchi, kwenye kodi zote za nchi, tunaunganisha kwanza, tumepata pato kiasi gani kwa mwaka, mwaka wa fedha wa serikali, lile pato kama ni trilioni kadhaa tumepata, tutatenga fungu la 10 kutoka kwenye hizo pesa. Hiyo ni sera yangu mimi.
utatengaje wakati zinatumika, Mahenge?
Zitatumika ndio, lakini mimi nataka tuitolee fungu la 10 hiyo pesa.
Okay.
Sawa? Nataka taifa langu litambue kwamba Mungu yupo. Kwa nini watambue machifu kabla ya kumtambua Mungu? Sio, unanielewa Kiswahili? Unapoenda kuapishwa rais unaapishwa na nini? Na dawa za kichifu. Si unaapishwa na Biblia au msahafu? Manake mnajua Mungu yupo, lakini mkichukua madaraka mnakumbuka. Kama uliapa kwa Mungu, manake Nyerere nakumbuka alisema ikiwa tutapata rais ambaye hana dini, tutatumia njia yoyote mpaka ameapa, si ndio? Tumwapize. Manake kumbe wanatamani sana kupata rais ambaye ana dini, ana Mungu. Iza upande wa Uislamu ama upande wa Ukristo. Mkisubiri mmetingwa sana, oh wachungaji tuombeeni, tunaombeje sasa jamani?
Sera nyingine?
Ninavyo vitu vingi. Sera nyingine ni kuondoa tozo kwa Watanzania zisizo na maana, hasa Watanzania maskini. Kuanzia Mtanzania mwenye duka la milioni 10 kushuka chini, hakuna tozo yoyote atakayokuwepo ndani ya duka lake. Atambulike tu. Kama ni ushuru atoe ushuru kimoja tu. Huu mlolongo wa makodi siutaki tena. Oh, utapata wapi fedha za kuendeshea taifa? Pesa ipo.
Sawa. Kwa hayo machache na mimi ninayo mengine. Kwa hayo machache unanipa msingi wa kuuliza hiki ambacho nitaka kujua awali.
Mengi sana. Ndio. Sawa.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan tunafahamu imefanya mengi mazuri. Katika hayo, lipi ambalo wewe linakufurahisha, unaona hili kwa kweli Dr. Samia Suluhu Hassan apewe maua yake?
Jambo la kwanza ni yeye kukubali kwamba vyombo vya habari viwe huru, lakini demokrasia iwepo nchini, kwa sababu kuna kipindi kama iliondoka. Kuondoka kwake kuliumiza wengi. Sikuamini kwamba ndani ya bunge kunaweza kuwa na wabunge wa chama kimoja. Kwa kuruhusu hawa watu wengine waanze kufanya kampeni, maana yake nini? Kwamba challenge itarudi bungeni, si ndio? Kuna wabunge wengine watapatikana tena wa vyama vingine tofauti. Nchi ya sasa tusitengeneze chuki. Kama ameweza kuondoa chuki, mimi kwangu limekuwa jambo zuri. Hili ni taifa moja, hatuna taifa lingine.
Umesema awali kwamba ungelikuwa umejipanga 2025 ungeingia kwenye kinyang'anyiro.
Huo uwezo ninao.
Sasa katika yale ambayo serikali inaendelea kuyafanya, ingetokea unaingia, unafikiri ungerekebisha nini ambacho ni shida kwenye taifa chini ya serikali ya awamu ya sita?
Very technical swali lako. Sawa, nimekuelewa kwa mapana. Jambo ambalo ningerekebisha la kwanza, Ambalo ningerekebisha kwenye mwili ya sheria na katiba. Majeshi ningetaka yajitegemee 100%. Yaani jeshi liwe linaweza kunionya mimi rais, liwe na uwezo na wawe na kauli pale ambapo unaona kabisa nchi inaenda ambapo sio, tena wazi, sio kwa siri.
Mahenge, unazungumza hayo ukimaanisha au unazungumza hayo kwa sababu upo nje ya mfumo?
Serious kabisa. Niko serious. Si utaona? Kwa sababu gani nasema hivi? Kuna baadhi ya nchi zimedidimia kwa sababu majeshi yalifungwa midomo. Sisemi Tanzania imefunga midomo majeshi yetu. Sizungumzii hilo. Lakini nitatambua hivyo, natamani nitambue hivyo mimi. Vyama pinzani viwe na ulinzi. Huwezi ukawa ni mtu unagombea nafasi ya urais, umenielewa? Na uko kwenye kampeni hauna ulinzi. Mgambo tu anaweza kukuteka, haiwezekani. Yaani nikijua kabisa kuna vyama labda vitano ndani ya taifa la Tanzania, wapewe ulinzi wa kutosha kuanzia majumbani kwao, kwenye safari zao na shughuli zote. Mtu wa kidini tu akiwa mtu mkubwa ndani ya taifa anapewa ulinzi. Sembuse mtu ambaye anagombea urais kwenye nchi. Hebu chukua, ikatokea ameshinda, wewe unafikiria nini kitatokea? Kama mlimdharau, mlimpuuza kwa sababu tu nyinyi mko madarakani. Mimi ni mwana CCM sawa, lakini hata kama ni rais wa CCM lazima niheshimu nini? Niheshimu hawa ambao pia wanaitafuta hii nafasi. Siwezi kujua kwa sababu siwezi kuongoza milele.
Hicho unakisema wewe ama kinahusiana vipi na pengine nihusishe katiba?
Nakizungumza mimi.
Kwa maana unachokisema ili siwe matakwa yako, iwe ni kwa mujibu wa katiba. Kinahusishanishwa vipi?
Nashukuru kwa sababu swali lako lililenga hivyo, ulisema utarekebisha nini ambacho unadhani saizi hakifanyiki, ndo haya nitakayorekebisha. Kuanzia kwenye katiba lazima irekebishwe. Yako mengi sana, sio tu hili moja, yako mengi sana. Nitarekebisha. Nimezungumza habari ya matozo. Mtu anaagiza gari nje milioni 3, lakini mpaka limekufikia wewe mikononi milioni 10 na kitu kule, si ndio? Nitaondoa hivyo vitu. Nitaondoa hivyo vitu, atalipa kwa sehemu kidogo sana. Yaani mlolongo wa makodi mengi nitayaondoa. Kwa nini? Oh, magari yatakuwa mengi, watu watashindwa kupita, kila mtu atakuwa na gari. Ulitaka wewe tu na familia yako muwe na gari? Yaani wewe ambaye unadhani barabara zijengwe basi watu wapite. Tunahitaji ma flyover, tunahitaji barabara double, tunahitaji yani watu waishi kama Ulaya. Nachotaka taifa liwe kama Ulaya. Siwezi kwenda Ulaya nikaone maendeleo mazito makubwa kwa kiwango kile, alafu mimi narudi nchini kwangu nazungumza habari ya vyoo. Sijaiona gavana yote wa nje au rais yote wa nje huko Ulaya anazungumza kwamba sasa tumechimba vyoo matundu 7 au 8. Nonsense. Watu wanazungumza habari ya kwenda kwenye sayari. Watu wanazungumza ugunduzi wa atomic bombs, si ndio? Mimi nazungumza kuchimba choo.
Shida iko wapi?
Inahusiana nini? Kwa nini asizungumze balozi wa nyumba kumi habari ya vyoo vya shule? Mimi kama waziri ama rais wa nchi, yaani waziri wangu mimi hawezi kuzungumzia habari ya choo, never. Tuzungumze maendeleo makubwa ya nchi, sio choo.
Kwa nini leo tunazungumzia hayo wakati mwingine
Tumechelewa. Yaani issue tumechelewa, na sio kwamba hatuwezi. Serikali iko tofauti na raia wa kawaida, hicho pia ujue. Serikali iko tofauti na raia wa kawaida. Kuna bei elekezi za serikali kwa raia, kuna bei elekezi zinazohusu serikali.
tukielekea mwishoni mwa mazungumzo yetu?
Sawa.
Wakati unaumbika hiyo nia ndani ya kuwa rais wa Tanzania siku moja, umefikiri, umewaza kwamba kilio cha Mtanzania ni nini?
Ndio.
Ama Mtanzania anahitaji rais wa aina gani hata ukakae kwenye hicho kiti cha rais?
Nimekuelewa. Jambo la kwanza, Mtanzania amenyanyasika. Mtanzania hataki manyanyaso. Ndio jambo la kwanza natakiwa Watanzania wengi wajue, ama viongozi walio madarakani wafahamu hilo. Mtanzania hapendi manyanyaso. Mtanzania anasomeshwa na mwalimu kwa manyanyaso. Sisi tunaelewana? Yaani Mtanzania anakutana na daktari kama anakutana na mwanajeshi. Akikutana na mwanajeshi kama anakutana na gaidi. Akikutana na mwalimu kama anakutana na polisi. Mtanzania. Kila anapokwenda Mtanzania ni manyanyaso. Unajua Mtanzania anaweza kaenda hata kwenye mgahawa tu akahudumiwa kwa chuki tu. Yaani umetoka nyumbani kwako umeshika pesa unaenda tu mgahawani ili ule, lakini unajibiwa tu juu juu. Yaani vita vita tu, yaani kama mtu no care. Umeona watu wa mitandao? Watu wa mitandao ukimpigia simu ana lugha za kimtandao, ana lugha za kibiashara. Si ndio? Hata ungekuwa mkali wewe umejaa mko juu zaidi, lakini anakuwa
Katika marais sita hao waliopita, watano waliopita na huyu wa sita aliyepo, nani anaweza kawa role model wako?
ndio. Ni wawili. Ni wawili.
Nani na nani?
Okay, wote wamefanya kwa sehemu zao kama nilivyosema kulingana na uwezo wao.
Nani na nani?
Ninamuona Rais Nyerere, ninamuona Magufuli.
Okay.
Wana madhaifu yao, lakini kuna vitu vya kujifunza kwao. Hata kwa Samia kuna vitu ambavyo mimi lazima nivichukue. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu amevifanya ambavyo rais mwingine hakuvifanya.
Nakushukuru. Liko la ziada ambalo sijakuuliza nitamani kulisema kuhusu nia yako ya kugombea urais na pengine kuwa rais wa Tanzania siku moja?
Yes. Ninayo mengi lakini nizungumze moja tu kwamba taifa la Tanzania linahitaji mabadiliko makubwa sana kisera, lakini kiutekelezaji.
Karibu.
Mnaweza mkawa na sera nyingi nzuri, lakini utekelezaji ukiwa F, tafsiri yake hamtafika kwenye mlengo halisi. Kwa Watanzania tujiandae na maandalizi mazuri ya kulifanya taifa hili liingie kwenye pumziko. Tumeaminishwa sana Watanzania kwamba nchi ni maskini. Nchi sio maskini, wala sisi sio maskini. Vinywa vyetu vimetupandia umasikini, lakini sio aina ya maisha ambayo Mungu ameyawekeza kwenye ardhi ya Tanzania. Ardhi ya Tanzania ina utajiri wa kutosha. Kikubwa ni capacity. Hiyo kitu nakataa. Sisi sio watu maskini hata kidogo. Yaani miongoni mwa watu wanaotakiwa kujitambulisha maskini sio sisi. Duniani sisi tunaweza kaa namba 1 ama namba 2 kwa utajiri.
Kwa sababu tupo mwishoni, umenikumbusha jambo.
Yes.
Trump hivi karibuni ametamka kuhusu kuzuia baadhi ya misaada kwenye baadhi ya nchi ikiwemo nchi zetu za Afrika huku.
Ndio. Sawa.
Na hivi karibuni pia amesimama waziri mkuu akasema kwamba Tanzania inaona namna gani ya kujiimarisha, kutumia rasilimali zetu kusimama wenyewe na vitu kama hivyo, pamoja na kwamba sisi tuna ushirika na nchi mbalimbali vizuri ikiwemo Marekani.
Ndio. Good.
Unataka kutuambia nini unavyosema kwamba Tanzania sio masikini na tunashuhudia haya yanatamkwa na mataifa makubwa kwamba misaada muhimu ambayo tulikuwa tunapokea huko nje imezuiwa?
Na nataka kuthibitisha hilo neno kwa Trump kwamba ni rais ambaye anajua kufikiria na ni rais mzuri kuliko marais wote waliopita Amerika. Yule ni miongoni mwa marais anatokea tuwapende sana.
Trump.
Na kueleza ukweli. Ukitaka kujua mzazi anayelea mtoto wa kambo na anayelea, yani nizungumzie mtoto wa kambo na mtoto anayelelewa na mama mzazi. Mtoto mwenye akili ni yule wa kambo kwa sababu ya kunyanyapaliwa, si ndio? Trump akitunyanyapaa wa Tanzania, wa Afrika, tunaenda kutoka kimaisha. Akitunyanyapaa tunaenda kutoka.
So wewe ni muungaji mkono wa Trump.
Lakini ndio niko upande wa Trump. Ni bonge ya rais, ana akili timamu yule kichwani. Hivyo kupewa pewa miaka nenda rudi, hamtakuja kuwa na akili ya kufanya vya kwenu. Umaskini wa Watanzania sio kutokuwa na vitu, ni hapa uwezo wa kufikiri, basi ndio tatizo lilipo.
Sawa.
Good. Tukiachwa tu tutapambana wenyewe tutokeze.
Naam, nakushukuru sana Mahenge.
Niamini mimi. Yes.
Asante sana.
God bless you.
Nakushukuru sana. Amen.
Amen.
Thank you so much.
Okay.
Na mtazamaji, asante kufuatana nasi. Nilikuwa na Alex Mahenge, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini, mchungaji. Uko kanisa gani?
Mimi ni EAGT.
EAGT, Evangelical Assemblies of God.
Good. Good. Yeah.
Okay.
Yes.
Asante sana, kila laheri.
Asante sana.
Asante baba mchungaji na huduma njema pia.
Nakushukuru. Asante sana.
Naam, mtazamaji, mimi ni Josia Sinkala, asante kufuatana nasi. Nilikuwa na Alex Mahenge, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini, lakini pia kuhani wa Bwana kwa maana ya mchungaji pia ana huduma hiyo ya kichungaji. Naam, asante, tukutakie heri, endelea kutufuatilia kwa vipindi vingine na habari moto moto ambazo tunaendelea kukuletea. Uwe na wakati mzuri.